Imeosha makosa na dhambi zetu, inatufanya kukubalika mbele yako. Tunapoketi kusikiza neno lako, tunaandaa mioyo yetu Jehova, ili neno lako lipate sehemu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri unapoketi. Amen. Leo katika ibada yetu tumebarikiwa kuwa pamoja na mgeni ambaye ametutembelea siku ya leo tokea sehemu za Kisumu, Mchungaji Evans Andabwa ambaye nitamheshimu kuleta neno la Mungu kwetu. Kwa hivyo naomba tuweze kuweka mikono yetu pamoja. Piga Yesu makofi.
Okay, brothers and sisters in faith fraternity present here today, I convey Calvary greetings to you. Praise the Lord. Hallelujah. I'm Pastor Evans Andabwa. I preach in Kisumu District, Katito PAG. Praise the Lord. I'm born in Kakamega County, Kolomani constituency. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo 24, mstari ni mmoja wa 35. Nitasoma Matthew chapter 24 verse 35. Hili pia litapita. Praise the Lord. Hili pia litapita. Hili pia litapita. Nasoma maneno hayo katika kitabu cha Mathayo 24:35 verse 35. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Bwana asifiwe. Hili pia litapita. Praise the Lord. Nikikuuliza kati ya mbingu na nchi ni kitu gani kilicho kikubwa kuliko, utajibu kitu gani? Bwana asifiwe. Tuanzie hapo. Utasema nini? Matokeo yamekuwa, sasa ni historia. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Matokeo yamekuwa, sasa ni historia. Kumaanisha kwamba tulichobakia nacho ni kumbukumbu. Hakuna cha kudumu mpendwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimewasikia wanenaji wengi sana sana wale ambao tunawatambua kama motivational speakers, yaani watu wa kutia wengi moyo. Wengi wao wana misingi ya kushtua. Wakianza kuongea kuhusu historia yao, unashutuka. Watu wengi ambao unawaangalia na kupendezwa na maisha yao walipitia katika hali fulani, lakini hawako katika ile hali hiyo. Hali hiyo ilipita, ndio waweza kukutia moyo wewe mpendwa. Bwana asifiwe. Wewe msomi mzuri sana wa Biblia, utakubaliana na mimi kwamba historia zilizochapishwa na waandishi wa Biblia hazionyeshi chochote ambacho kilichoweza kudumu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mapito yaliyopitia watu, mapito waliopitia watu wa Biblia yalikuwa na chanzo na kuna mwisho ya kila pito. Praise the Lord.
Haleluya. Utasa wa Sara katika Biblia ni yule mke wa Ibrahimu, haikudumu milele. Haleluya. Utasa wa Sara yule mke wa Ibrahimu haukudumu milele. Praise the Lord. Kufungwa kwa Yusufu gerezani haikudumu milele. Gharika ile ya Nuhu haikudumu milele, ilikuwa na expiring date ya 40 days. Bwana asifiwe. Haleluya. Peke 40 days peke yake. Musa hakudumu milele pale mtoni alipofichwa na mama yake. Mateso ya wana wa Israeli hayakudumu milele. Safari ya wana wa Israeli kuelekea Kanaani haikudumu milele. Miaka 40 na kutoka pale wakaweza kuingia na kuirithi nchi hiyo ambayo Mungu aliweza kuwaahidia. Kicheko cha Penina cha dharau kwa Hana hakikudumu milele. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Samueli alifika kwa sababu ya kicheko cha Hana, cha Penina kwa Hana hakikudumu milele. Mungu alibariki Hana na Samueli akapatikana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mateso ya Mordekai hayakudumu wakati wa Esther, hayakudumu milele. Tabu ya Ayubu ilifika kikomo siku moja, haikudumu milele mpendwa. Kilio cha Nehemia kilifika mwisho na akashuhudia urejesho wa Yerusalemu wakati alipoongoza wana kujenga ukuta tena. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kudharauliwa, not kudharauliwa, kutwaliwa kwa wana wa Israeli kule Babyloni hakukudumu milele. Mungu wa Israeli aliweza kuwarejesha. Mateso ya Yesu hayakudumu milele. Kifo kingeshangilia kwamba kimemnyakua mfalme, lakini kilishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hakuna cha kudumu milele mpendwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo yaliyofanyika yalikuwa na expiry date. Haleluya. Praise the Lord. Wakati Yesu anakuja kufundisha katika ule mstari ambao tumesoma, tunaweza kusoma kwamba mbingu na nchi yaweza kupita, lakini vitu vikubwa kama hivi viwili, whenever we have a think of in these two things, yani katika vitu ambavyo tulivyovifikiria viko ndani ya hivi viwili. Chochote ambacho anawaza, chochote ambacho unawaza, unafikiria, vyote viko ndani ya hivi viwili. Chochote ambacho unawaza na kufikiria kiko ndani ya haya ya hizi viwili. Bwana asifiwe. Inji kama Injili, inji kama Yesu mwenyewe akaangalia mbingu na kusema itapita. Yesu mwenyewe akaangalia mbingu akasema kwamba itapita. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe, kama umesikia neno, akasema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Yesu Kristo, Haleluya. Duniani sisi ni kuamini na kushikilia wakati wote. Ni neno la Mungu, ni hilo tu ambalo halitapita katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni kipi ambacho kinakuhangaisha mpendwa siku ya leo? Uinjilisti wamepita, vipawa mbalimbali vimepita, umevisikia. Wachungaji wamepita, uinjilisti wamepita, mitume wamepita. Ni kitu gani ambayo umechukua katika maisha yako? Vyote vitapita mpendwa, lakini maneno ya Mungu hayatapita katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Je, ni nini kikubwa kilicho duniani? Je, ni korona? Itapita katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Je, ni kesi? Unahitaji haki? You need justice. Yote itapita katika jina la Bwana. Praise the Lord. Kesi inakuhangaisha na labda huna makosa, una haki zako kumiliki kitu fulani. Yesu yuaja tena, utabarikiwa katika jina la Yesu. God will advocate for you in Jesus name. Praise the Lord. Katika jina la Bwana. Praise the Lord. Ni magonjwa ya aina gani ambayo yanakusumbua hayaonekani katika kipimo? Bwana Mungu ataishughulikia. Labda ni mtoto ambaye anakufanya ulale usingizi, labda una kiu, unatukanwa, unasuiliwa mahali kwa sababu qualify. Bwana asifiwe. Hautakikani, unasema usiku na mchana. Bwana, neno la Mungu halitoki bure. For your information, don't say that neno la Mungu, but that kazi ya Mungu haina malipo. By the way, ina malipo. Kuna taji. Bwana asifiwe. Yeah, kuna taji katika neno la Mungu. Huwezi kujisumbua bure. If you come in this church, tafadhali chukua imani. Chukua imani ya juu sana na Mungu atakubariki. You want to tell me when you come to church here, you have been a very active member, whether you are not active member. Watu wa yule mama ambaye aliyekuwa tu na imani, kwa sababu ya msongamano wa mkutano alitaka kuongea na Yesu Kristo, lakini vazi lake alilogusa si ilikuwa imani. Bwana asifiwe. Watu motivation speakers, you have heard, kama umesikia ukinifuata, watu wangapi wamebarikiwa? Kuna taji katika neno la Mungu, halitaenda bure. Kutoka kwako na kukuja hapa sio bure, lazima utapata thawabu na utapata taji, utapata nguvu katika jina la Yesu. Na imaanishi unapokuja katika hekalu hii, expect temptations and remember, all the temptation and trials are there and we must pass through. Remember, it is a bridge for success. After that trial, there is something good God has prepared for you. Hapo mbele wewe upite katika jina la Yesu. Ni kama mtihani. Wewe Mkristo ambaye unanisikiza siku ya leo, ukae ukijua kuna taji na nguvu, kitu ambacho natakikana tu kujua kwamba nimjue, nimtazame Yesu Kristo kama Jinsi ulivyo. Ndio maana mama na dada na kijana ambao unasikiza mimi siku ya leo, Kristo yuwaja tena katika jina la Bwana. Kristo ni Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi kiwango hapo uko ndani, umesikia mangapi? Bwana asifiwe. You must pass trials. Yote yalipita, watu walipitia majanga, waliotoka ndani walishukuru Mungu kwa sababu neno la Mungu, maneno ya Mungu yakikaa ndani yako, na wewe uchukue imani kwamba Mungu atafadhili kila kitu. Watu hutoka mbali wapendwa, watu wanatoka mbali. Praise the Lord. Hautabaki jinsi ulivyo, na Mungu atakuweka mahali pazuri katika jina la Bwana. Praise the Lord. Miujiza ambayo unasikia zote hizi miujiza ni kwa sababu miujiza ya Kristo Yesu. Wacha kuchanganyikiwa na kusema kwamba kwa sala akae. Bana bakisala watu bado tunaomba Mungu. Na wao wanasema tulikuwa tunaomba kitambo. Sisi maombi bado inaendelea. Ni wewe tu umerudi nyuma. Tafuta Kristo. Ni kwa sababu wewe ndio kanisa na wewe ndio umerudi nyuma tu. Mpaka umechanganyikiwa katika kuongea. Unasema tulikuwa tunaombaga kitambo. Siku hizi unaomba, watu tunaendelea kuomba nawe bado unasema wakati tulikuwa na wokovu, wakati wetu huko, wakati akina Kera, wakati akina fulani tuliomba sana. Ni kwa sababu ulirudi nyuma, wewe mwenyewe ulijirudisha nyuma. Wewe ndio hekalu. Tafuta maneno ya Yesu yakae ndani yako katika jina la Bwana. Maneno yakikaa ndani ya Yesu, wewe ukikaa ndani, maneno yakikaa ndani yako, maneno ya Mungu, vyote vitapita, mbingu itapita na vyote, lakini wewe hutabaki jinsi ulivyo. Ni nani ameona ushuhuda? Tumeona ushuhuda wangapi? Tumeona wangapi wakishuhudia kwamba nimeona Bwana amenitendea, Bwana amenihifadhi, Bwana ameniinulikia. Wengine hata wanalia, sikukuwa natarajia school fees, lakini Mungu amekutumia mjumbe, amekusaidia, mtoto ameenda kwa shule katika jina la Yesu. Changamoto, kama ulikubali Kristo, tafadhali ninaomba kwamba maneno ya Mungu yakae ndani yako, usichanganyikiwe. Praise the Lord. And we learn by mistake. Lazima tufanye mistake ndiposa tuweze kujua kitu. Lazima tukosee kidogo ndiposa tuweze kujua maneno. Ndiposa tuweze kunyoroka. Bwana asifiwe. God will motivate you. Praise the Lord. Mungu atakutunza, Mungu atakuhifadhi katika jina la Bwana. Praise the Lord. Ndio maana inaitwa mapito. Bwana asifiwe. Unajua wengine hata hawajui nilikuwa nazungumzia nini. Haya yote, hili pia litapita. Praise the Lord. Hallelujah. Hili pia litapita katika jina la Bwana. Yale yote maneno yaliyopitia ndani, changamoto zote ambazo unapitia ndani itapita. Ugonjwa ionekani katika kipimo, zote itapita katika jina la Yesu, kwa sababu neno la Mungu, maneno ya Mungu hayataisha na vyote vitaishi, vitapita, lakini neno la Mungu litadumu. Nataka tusimame wote katika jina la Bwana. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiria jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu